Ukijua kwa zima unajua nakurudisha. Una squeeze naitaka hiyo hela.
Yaani mimi siku hizi nipo hapa mguu huu huu nakuletea hela yako.
Bibi, maneno nayatupa, maneno nayatupa, hela hiyo.
Na wewe usiongee sana, asante.
Ah, karibu tena.
Karibu sana.
Asante. Habari nzuri.
Habari yako?
Msema.
Salama, vipi hapo?
Sawa.
Karibu. Karibu bwana.
Karibu.
Asante. Bila shaka ni vikoba endelevu.
Ndiyo.
Yeah, ndo hapo, karibu sana.
Sawa, asante. Mbona niko peke yangu sasa? Mbona niko mwenyewe?
Muda bado, watu ndo wanakuja kuja.
Karibu dada. Salama, karibu. Ndio hapa Vikoba Endelevu. Karibu sana dada.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi, eh?
Daudi Laurent.
Daudi?
Laurent.
Laurent.
Yeah.
Okay.
Naitwa Jacqueline.
Nani?
Karibu dada.
Jackie.
Habari yako? Uko poa? Karibu sana.
Asante.
Kaka, namba yako ya simu?
0687 32 77 27.
87 92. Okay. Dada, namba ya simu?
06 27 04.
06 27 4 30. 30.
Karibu.
Dada, karibu.
Habari yako?
Unaitwa nani?
Karibu sana.
Vumilia. Vumilia.
Karibu.
Namba ya simu?
6 7 60 22 36.
27 60 22 36. Karibuni sana.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Kwa jina
Okay. Niseme baada ya nyie kufika, kwanza inatakiwa tuwapeni sifa na nini maana ya vikoba endelevu. Sawa sawa. Vikoba endelevu ni kikundi ambacho tunakianzisha kitakachokuwa kinahifadhi pesa endelevu. Yaani inamaanisha kwamba tunakuwa tunapanda pesa, yaani tunacheza mchezo wa kuhifadhi pesa, na pia zile pesa tunapokuwa tunazihifadhi ni za kwetu sisi zote, za kwako, kwako, za kwako. Ni nini faida yake? Faida yake ni pale ambapo wewe mwanachama unahitaji aidha kukopa pesa, utakuja, tutakuelekeza vigezo, nini maana jinsi ya kuweza kupata mikopo na ni nini jinsi maana ya kurejesha pesa hizo. Lakini vile vile katika kikundi chetu ni tuko serious. Tuko serious, ni lazima mwanachama awe anapanda pesa kila baada ya wiki. Tumepanga tutakuwa tunakutana kila siku ya Jumapili. Jumapili kuanzia mida ya saa 9 alasiri jioni, maana hapa katikati kuna wengine wanaenda kanisani na mambo ya kifamilia pia.
Kwa hiyo nikaomba tuwe wamoja kwa ushirikiano. Okay? Labda ni kukumbusheni kwamba baada ya maongezi hayo machache, ni nataka labda tuelewe kama kuna mmoja wenu labda kama ana swali ili tuweze kuwafafanulia vizuri. Bwana. Na pia tuwapeni taratibu za nini baadaye tunafanya.
Mimi ningependa kujua yani mnapokuwa mnacheza kwenye hivi vikoba, maana sio mtaalamu sana. Mimi nanufaikaje? Yani napata faida gani yani?
Aha. Iko hivi. Vikoba unakuja kupanda. Kupanda maana yake nini? Kununua hisa. Na hisa moja ni shilingi 5,000. Sasa wewe mwenyewe uwezo wako utanunua hisa 1, 2, 3, 4, hata 10 kimoja. Sisi Kikoba Endelevu tunakukopesha 1,000,000. Hiyo ndio faida ya kikoba chetu. Umeona? Na hiyo 1,000,000 unairejesha ndani ya miezi mitatu, unaleta 1,130,000 tu. Haina riba kubwa kama za benki. Hapo tumeelewana?
Tumeelewana. Mimi pia ningependa pia kufahamu kitu kimoja. Mmesema kwamba tunaleta pesa kwa wiki, si ndio? Sasa katika mizunguko yangu ya siku hiyo labda sijapata, nimeshindwa kuleta Jumapili, inakuwaje?
Hiyo tunafanya hivi. Kwanza kumbuka, kabla ya yote ni lazima tufuate vigezo na masharti vya fomu yetu. Fomu hizo tutazigawa siku ya kikao cha pili ambapo mtakuja kuchukua fomu, lakini vile vile lazima tuzingatie kwamba kikoba hiki ni endelevu na ni lazima mtu upande. Kwa hiyo ni vyema kupambana na kujua kwamba siku ya Jumapili ninaenda kupanda. Hiyo itakuwekea wewe urahisi wa pale unapokuwa ukihitaji mkopo wa aina hiyo kutekelezea jinsi unavyokuwa
Kwa maana hiyo nisipoleta nakuwa sijapanda siku hiyo.
hujapanda. Bwana, hujapanda. Labda ni kufafanulie tena, unapokuwa ukipanda ndipo unapotupa na sisi uelewa wa kukuelewa zaidi kwamba wewe mwanachama ni mtu ambaye uko serious. Sisi tunahitaji watu ambao wako serious katika kikoba chetu.
Kabisa.
Labda kwa wamama hapo kama kuna mtu mwingine ana swali.
Pia nilikuwa nahitaji kujua vigezo na masharti.
Vigezo, siku ya kikao itakuwa ni siku ya Jumapili. Kikao chetu cha kwanza cha vikoba endelevu tutafungua siku ya Jumapili saa 9. Tutakutana hapa. Utakuja hapa na picha yako moja ya passport, pamoja na barua ambayo unaiandika mwenyewe kwa mkono wako. Bwana, hiyo itakuwa haina wasiwasi kabisa. Kamilisha vigezo hivyo, kuja tutakusajili, tutakupatia wewe kitabu cha hisa ambacho wewe utakuwepo kazi yako ni kupanda. Tutakuwa tunaandika. Sawa? Mimi niseme jamani, karibuni sana, na pia kama una ndugu, una rafiki, unaweza kumhamasisha kwamba kuna sehemu mahali fulani kuna watu wameanzisha kitu fulani ambacho kina mafanikio na ni kitu ambacho ni endelevu. Sawa.
Karibuni sana.
Sawa. Kama ni hivyo, mimi binafsi naona ni sawa, kwa vile mmesema kuna kikao cha pili, mambo mengine nafikiri tutauliza.
Ndio.
Sawa, na naamini tutakuwa wengi zaidi. Sawa. Basi niseme kwa sababu tumeshaandika majina haya na namba za simu, tutatengeneza group letu bwana la vikoba endelevu ambapo tutakuwa tunapeana taarifa ya nini kinafuata.
Sawa sawa.
Karibuni sana, msichoke kuhamasisha watu wengine.
Asante.
Sawa.
Mimi nadhani labda tuwasubiri au tujue jinsi gani tunafanya.
Mimi nahisi watu wasiliane nao sababu
Sasa nikwambie ni kitu kimoja. Bana, tumetoboa. Mwenyekiti. Yaani tunavyojielezea kama kweli. Hongera. Hongera. Hujaniangusha leo. Mimi nakujua. Maana jana ulipiga vyombo nikasema huyu kama hajakumbatia mtu hapo, atatuaibisha.
Vipi kuhusu jibu langu? Eh? Na mara ngapi nakuambia kwamba nakuhitaji na kupenda? Sara, hakuna mwanaume ambaye atatokea kuambia kwamba anakupenda. Zaidi na zaidi watakuchezea. Na ndio maana mimi nahitaji niishi na wewe. Sara. Sara.